Miradi ambayo tunajenga kwa mwaka huu wa fedha, tuna miradi mipya 25. Tuna miradi ya ukarabati, kuna skimu ambazo zilikuwa zimeendeshwa kienyeji na wananchi wenyewe, serikali inaenda kuziwekezea kuzifanya ziwe bora zaidi ya 28. Lakini tuna miradi mipya ya kuandaa mabonde na maeneo ambayo ni potential wakulima zaidi ya 45. Kwa ukiangalia ni sehemu kubwa sana ambayo tumeipanga kuifanyia kazi hiyo kwa mwaka huu wa fedha. Jumla ya miradi yote ya ujenzi itakuwa bilioni 216, miradi yote ya ujenzi kwa mwaka huu. Mkoa wa Mbeya una miradi 13 ya utekelezaji ambao tunaenda kuwapa wakandarasi katikati ya mwezi wa 8, na utekelezaji wake unategemewa kufanyika katika mwaka huu wa fedha 22/23, na miradi ambayo itatengeneza hekta zaidi ya 13,400 za kilimo cha umwagiliaji. Changamoto ambayo inayo kubwa ni kwamba ina kilimo kikubwa sana, lakini maji yote tunategemea maji ya mto. Mwaka wa fedha 23/24 tumejipanga Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kujenga zaidi ya mabwawa 5 ili tuweze kuvuna maji, kuwa na uhakika wa maji. Tusipofanya hivyo, kilimo hiki cha umwagiliaji, uwekezaji serikali inayofanya kwenye kilimo cha umwagiliaji itafika mahali utakwama, kwa sababu maji yale yana mahitaji ya watu wengine. Kwa hiyo tumejipanga kujenga mabwawa ili skimu hizi ziwe endelevu. Tunavuna maji na kuwafanya watu wengine wa matumizi ya maji waendelee kutumia.
Iko miradi ambayo inaenda kutekelezwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kwa namna ambavyo alivyotembelea, tuna imani kwamba miradi hii itakamilika kwa wakati. Umwagiliaji ni swala muhimu sana. Tunaangalia saizi jinsi ambavyo uzalishaji ulivyoshuka kwenye mambo ya kilimo. Ukiangalia uzalishaji wa mwaka huu na uzalishaji wa mwaka uliopita ni tofauti. Mwaka uliopita ulikuwa mkubwa zaidi kuliko mwaka huu ambao tulichokivuna. Na hii ni kutokana na changamoto ya umwagiliaji hatuna. Kwa maana yake tukiwa na miradi ya umwagiliaji ya kutosha, kwa namna ambavyo ndugu yangu Mndolwa anafanya, tutarajie kwamba hakuna tena changamoto ya chakula kwenye nchi yetu.